Wewe kuna msanii unajua ako Freemason na ako na proof yeye ni Freemason ametajirika?
Ndio.
Mgani?
Kwanza KHALIGRAPH JONES.
KHALIGRAPH JONES alikwambia ako Freemason?
Bana, ni najua.
Ulimuona kama amevaa hizi manguo zenye ubo amevaa?
Kwa siku nilimuona akiingia huko pia Nairobi.
Ushaimuona?
Hata WILLY PAUL.
Wakiingia kwa Freemason?
Hall hiyo ndio. Na gari yake, hata WILLY PAUL mpaka gari hiyo namba plate niliona akiingia hapo ndani. Jua mimi napenda kuzunguka hapo at least kama nitapata chance. So nikakujenga nikapata huyu, nikafikiria at least atanisaidia wapi.
WILLY PAUL ako kwa Freemason?
Ndio.
Uko sure kitu unasema bro?
Nakwambia kitu ya ukweli ninajua.
Unajua unaweza kuwa sued kwa sababu kama hii story yako ni kuibiwa pesa naye ni kweli, hiyo nimeapprove. Lakini kusema ati KHALIGRAPH JONES na WILLY PAUL, Willy mapenzi yalinichanganya cha. Kwa hivyo hiyo cha inakuanga ya Freemason.
Bro, so mi kama kuna kitu itakusaidia, itakusaidia.
Hey. The cup of sijui sacrifices or whatever it is, eh? And he has identified and portrayed himself as a Freemason, and you need to fear him because apparently he's a Freemason and he's going to go. Bure kabisa. He's a thief. He's a thief, guys. I'm not lying to you. So the Freemason community, I don't know how you identify yourself, but you have a thief amongst yourselves, and he's actually ashaming and bringing down. I don't know where this church is. I don't know whether it is a specific church that we know. So you see how he's doing? He's very clever. He's very clever. He mixes video. So in the first place, you see him coming. Okay? If you can check, the flow is different. Check, the flow is different. But you will think that this guy was here with the Freemasons and he was in this meeting, he saw these people. But the truth of the matter, if you check the floor that is walking on, is a different floor plus the video that is showing. So he's mixing up these videos, trying to show guys, hey, you know, I'm a pure Freemason. I have been here. Okay? You see him? Hey, you want to be a Freemason? We'll have to bring this money. And oh, ooh, yeah. You believe such people that you're just going to do some kind of rituals, sit down and wait for money to flow, and you have to pay for you in order to get the money. Guys, please, that is not Freemason. Whatever this guy is doing is just using these premises and is using these tools to convince so many Kenyans and steal from them. That's why unaweza ona kijana mdogo sana. This is a very young man. Lakini kutumbo ndio kunatoka nje, kunataka kupasua mashati, kutumbo kumejaa tu, eh? Piga picha, piga picha hapo, piga picha hapo, one hapa, piga picha, one hapa. So he's taking these videos from this church or this area and then uses it to steal from Kenyans using his TikTok account, which apparently he had blocked me, but we can still see whatever he's doing using pseudo accounts or non-existing accounts as well. You see? So this is what he does. He's showing people these things. Hey, you know we are Freemason, you know we, eh? Taking pictures, taking images, trying to show you and convincing you that actually this is a Freemason. Okay? But he's just using these promises and premises, and I think ziko pale Nairobi. And we want to make a call to the victim. So I think you've seen this guy, he's a scammer and he's a thief. Do not be deceived. Okay? Huyu ni mwizi. Mwizi mkubwa sana. Amegonga kijana 35,000. Nataka kupigia kijana simu msikie, okay? So please guys, do not be deceived by these young men showcasing some kinds of lives up on media. At yo, we are Freemason, oh, we are forex traders, oh, sijui nini nini, hey, identifying themselves as geniuses. If you are a genius, why don't you use your brain to earn your money honestly? Okay? You have to steal from people. You have to con people. Is that what you call genius? Is that what you call Freemason? I wonder. My lord. So let us just call this victim and listen to them.
Hata walikuwa wanafikiria nini kutumia kamtu kama haka pesa ati unataka kutengeleza pesa Freemason. Watu wengine akili mliacha wapi? Oh. Kijana si. Halo?
Hello, hello.
Unakaa mbali sana na simu.
Hapana, iko nilikuwa nimeenda kwa moto.
Oh, sasa nikuulize.
Ndio.
Umenitumia hapa video ya Master Ochieng on TikTok.
Ndio.
Freemason Temple.
Ndio.
Unasema ulituma pesa ngapi ama alikuitisha pesa ngapi? Hebu eleza.
Amenikula 35,000. Ya kwanza aliniambia ati kuja na shilingi 7,000, ati hiyo ni ya kufanya maombi kuangalia kama una qualify. Nikaenda nayo. After kuenda nayo akaniambia ati enda ndakupatia, ilikuwa kitu saa 4, akaniambia ndakupatia majibu, hata chat ziko, ndakupatia majibu ati kitu saa ilikuwa saa 4, akaniambia saa 7. So saa 7 akanipigia simu akaniambia ati ume qualify sasa, inafaa utafute fee.
Unafaa utafute?
Ati inafaa utafute fee ya kuingia, alafu inafaa utafute ati pesa sijui ya nini, alafu inafaa utafute ati pesa ya vitu za maombi. So nikamwambia yote ni pesa ngapi? Akaniambia ati fee ni 18,666 pesa.
Unasema ring ama nini?
Eh?
Ati unafaa utafute nini hiyo?
Ati inafaa nitafute pesa ya fee.
Oh, fee.
Eh.
Aha.
Registration fee ati 18,666. Alafu ati pesa ya ring ati shilingi 5,000. Alafu ati hizo zingine ya kununua sijui za maombi sijui na nini, akaniambia shilingi 7,400. Sasa hiyo nikapambana nikapambana nikapata hiyo yote jana. Ilikuwa 30 31,000 ama ngapi? Plus na ile nilipeleka ya kwanza hiyo siku hesabu sio ya jana. So nikaenda nikamwambia, akaniambia tukutane ati Roysambu TRM. Kwa mimi naishi Thika. So tukakutana TRM, after kukutana TRM akaniambia tumeleta sasa nipatie hizo do weka kwa hii kitu, ako na box nyingine hapo, akaniambia weka kwa hii box ati sasa naenda maombi nikufanyie registration alafu kesho utapigiwa simu. Sasa usiku amegeuka ameniambia ati sasa inafuta fute shilingi tena 12,000 na 20,000 tena. Nikamwambia ai, si uliniambia ati hii ndio inahitajika pekee yake tena sasa hii 20,000 na 12,000 natoka. Hata chat ziko, si ati naongea kitu yenye hakuna. Niko na evidence yote iko kwa simu, chat na chatting na WhatsApp.